Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Levis 001. Nimekuja kuzungumza kuhusu maono ambayo niliyaona, na nikiyaona lazima nitakuja hapa nizungumze na wewe. Basi neno hili ambalo nataka kulizungumza halitawafurahisha wengi, na wengine watashtuka, wengine watafanya guess, wafikirie ni fulani ni fulani, lakini kwa sababu ya usalama wangu siwezi nikasema ni nani, lakini kuna mtu ambaye nimefunuliwa ambaye ni mwanasiasa mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya na ana ushawishi ana mamlaka makubwa sana katika nchi yetu ya Kenya, ambaye amefanya mambo yafuatayo. Nilimuona huyu mtu ya kwamba akifanya na amefanya mapenzi na wanasiasa wa kike, na mwanasiasa huyu ni mgonjwa ukimwi, anaugua maradhi ya ukimwi na ameambukiza wanasiasa wengi sana wa kike. Nikisema hivyo, wakikutana na klipu hii watajijua na watahakikisha, watajua ni wao. So wameweza kufanya huyu mwanasiasa huyu ni mwanaume ambaye ameambukiza wanawake, our especially nominated MPs wengi sana amewaambukiza ukimwi. Wao walipokuwa wanatembea na yeye hawakujua kwamba ako na ukimwi kulingana na cheo chake na ngazi zake katika nchi yetu ya Kenya. Sasa nilimuona huyo mtu akiwa anafanya mapenzi na wao, alafu baadaye wanagundua kwamba kumbe alikuwa mgonjwa, na kwa sababu ana ushawishi mkubwa hawawezi wakaongea. Amefanya pia mapenzi na wake wa watu, amefanya mapenzi na wake wa watu ambao pia amewaambukiza ukimwi. Na bwana za hawa ambao wameambukizwa wamejua, na wengine wamekasirika sana. Niliona wamekasirika sana kwa sababu ya kitendo kile. Mwanasiasa huyu ameweza kuambukiza mpaka wasichana wadogo wa umri wa miaka 30, ambao hawa wa umri wa miaka 30 wengine ni wasichana ambao walifanya urafiki na baadhi ya vijana ambao wameajiriwa na huyo huyo mwanasiasa, na hawakujua kwamba ametembea na wao. Sasa tayari mpaka kijana mmoja nilimuona ndiye alikuwa ameathirika sana. Ameathirika sana mpaka yeye ameanza mwili wake tayari unaoneshana kwamba ameathirika no matter what. Na kwa sababu alipohoji yule akaambiwa ya kwamba, akajua kwamba ni mdosi wake ambaye amemwathiri na ukimwi ama virusi, so akanyamaza, maana bosi wake alimtishia maisha, so akanyamaza tu. Jambo lingine ambalo niliweza kuona ni kwamba anawatishia maisha kuwa atawaua. So they cannot speak, hawawezi wakaongea. Wanajifanya wako sawa lakini hawako sawa, wanaugua kwa ndani, maana wameathirika na hawakujua hivyo. Ni kweli aliwapa mamilioni ya pesa, lakini wameathirika. Ukimwi haujui pesa, haujui, wameathirika. Ni sawa sawa. Jambo lingine ambalo niliona na kusikia sauti ikisema kwamba simu zao zimekuwa trapped. Chochote wanachoongea kinasikika katika ofisi za ngazi za juu sana katika ofisi ya mwanasiasa huyo. So wanaishi na uoga. Wanaishi na uoga mkubwa sana, na hofu yao ni kwamba wakizungumuza watauawa, maana tayari washapewa warning ya kwamba wakizungumuza watafanya nini? Watauawa. So wanaishi hivyo na hofu. So wanaishi na uoga kwa sababu wakija kuzungumuza maneno hayo basi watauawa. Familia zao zimetishiwa. So wanaishigi hivyo kwa sababu mwanasiasa huyu aliathirika kitambo, ameathiri wabunge wengi sana kwa sababu ya pesa. So wale wabunge baadaye walikuja kugundua Na wao wameathirika. Wengine hata mabwana zao wamewaacha kwa sababu ya hicho kitendo. Basi Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nilioneshwa mambo hayo na nikaoneshwa makaburi wataanza kukufa one by one kwa sababu ya mshtuko, na hilo jambo limewahuzunisha sana. Wengine wako into depression. Niliona wakikimbia kwenye misitu, kwa maofisi, na niliona movie fulani. Sasa Mungu awasaidie. Nitawaacha na kusema kuna njia ionekanayo ikiwa safi machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na awasaidie sana. Alright?
Asante sana kwa wakati wako. Huyo ni Apostle Levis akizungumza hapo, akisema tu kuna mwanasiasa mkubwa hapa nchini Kenya ambaye anaambukiza wanasiasa wa kike ugonjwa fulani hivi ambaye ameweza kuyataja kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Wengi wakijiuliza ni mwanasiasa mgani, ambapo hajamtaja jina, lakini amesema ni mwanasiasa ambaye ni tajika sana hapa nchini Kenya. Na wengi wana speculate tu, wakijaribu tu kujikuna kichwa, wakiwataja tu viongozi kadhaa, lakini hawajawataja jina. Sijui wewe kama unaweza kuwa na jina utuambie hapa kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell, ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Je, unajua ni mwanasiasa mgani huyu ambaye anaambukiza wanasiasa wa kike ugonjwa ambayo ni hiyo ambayo ameweza kuyataja hapo? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell, ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana.